The Bantu, The Bantu.
Siku nyingine ambayo tunakutana Wabantu katika gereji ya leo, ikiwa leo ni siku moja kati ya siku ambazo watu wengi huwa wanazifuatilia, ama ni siku ambayo iko ndani ya juma ambalo wanafunzi wengi pia wanafuatilia. Kumbuka wanafunzi wa kidato cha nne tayari wameanza mchakato wa kufanya mtihani kwa ajili ya kuhitimu kidato cha nne. Unakumbuka wapi wewe ambaye ulikuwa ukihitimu kidato cha nne na ulikuwa unafanya nini? Hofu yako ilikuwa katika somo gani ama mtihani wa somo gani? Karibu kwenye gereji ya leo. Mimi naitwa Jackson Sekiete. Sasa hii leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho wanajamii wa Bantu wanapaswa kubadilika kwa sasa. Hii leo tuna kijana Selemani bwana. Huyu ni Selemani Joseph Bundala ambaye ni kijana aliyezaliwa na ulemavu wa kichwa kikubwa katika mtaa wa Kisiwani Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam, na ni miongoni mwa wanafunzi 117 wenye ulemavu katika shule ya sekondari ya Pugu, lakini pia ni miongoni kati ya wanafunzi 572,338 ambao tayari wameanza mitihani yao ya taifa ya kuhitimu kidato cha nne toka juzi Novemba 13, siku ya Jumatatu bwana. Sasa mimi namleta kwenu Selemani Joseph. Huyu ana umri wa miaka 23 bwana, ni mtoto wa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Joseph Kaza Bundala, na hawa wana asili ya mkoa wa Tabora na wanaishi Kigamboni. Lakini nataka nikwambie tu kijana huyu Selemani ni kijana ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika makuzi yake, na hii tu ni mara baada tu ya kuzaliwa. Mama yake mzazi alifariki wakati huo Selemani akiwa na miezi 3 tu, yani bado alikuwa katika umri wa kunyonya. Sasa Selemani alibaki kulelewa na baba yake mzazi huyu hapa. Lakini wakati mwingine baba mzazi bwana alikuwa anapata aibu hivi ya kumlea huyu mtoto kwa sababu tu ya changamoto hii ya kuwa na kichwa kikubwa. Sasa Selemani anajieleza hapa, alafu nitaendelea kukujuza kile ambacho Selemani kimemkuta, lakini moja kati ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne.
Kwa jina naitwa Selemani Joseph Bundala, ninatokea Kigamboni, mzazi anatokea Tabora. Nimezaliwa mwaka 1999. Mama alifariki akaniacha nikiwa na miezi 3, ndo baba akaanza kunilea, akawa ananipeleka kwa waganga wa kienyeji, siku zingine ananipeleka hospitali. Ndo baadaye nikaja kuanza shule, nikaanza nasari, nikasoma, ada ikapanda pia, nikabadilisha tena nasari, nikaenda tena Ondoondo. Nilipofika Ondoondo nikasoma nikasoma nikamaliza elimu ya chekechea, nikapelekwa Primary Salvation Army, nikasoma nikaishia darasa la 4. Mzazi ndo akanihamisha kwa sababu pale walikuwa hawana special care. Hali yangu kwa kifupi inaenda vizuri kwa sababu nilianza form 1 nikafaulu, nikapelekwa form 2 pia nikafaulu, form 3 tukafanya testi nikafaulu, na sasa niko form 4. Natumaini pia kufaulu katika mitihani yangu ya mwisho, Mungu akipenda.
Lakini kama ambavyo umeweza kumsikia mtoto Selemani. Sasa hebu tumsikie mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Pugu ambayo iko katika manispaa ya Ilala, wenyewe wanasema hivyo, na huyu ni mwalimu Juma Boniface. Yeye anaeleza namna ambavyo wanafunzi wake 117 wenye mahitaji maalum, namna ambavyo yuko nao na namna ambavyo wanafanya vizuri, hususan Selemani.
Kwa majina naitwa Juma Boniface Orenda, ni mkuu wa shule ya sekondari Pugu. Shule ya sekondari Pugu ni shule inayoendeshwa katika misingi ya elimu jumuishi. Tunao watoto wenye mahitaji maalum na wale wa kawaida. Kwa sasa shule ina jumla ya watoto 117 wenye mahitaji maalum. Kwa jamii ya Watanzania tulivyozoea siku nyingi, tunafahamu kwamba mtoto akionekana labda ana kichwa kikubwa, mtoto ana mgongo wazi, mtoto amepata paralysis. Siku za nyuma watoto hao walikuwa wanafichwa nyumbani na hawakuweza kupata nafasi ya kupata elimu. Lakini nitoe hamasa kwa jamii Watoto hawa wenye changamoto hizi za viungo, let's say kichwa kikubwa, mgongo wazi au paralysis, ni watoto kama watoto wengine. Jamii isiwafiche. Hawa 117 ambao tunao hapa Pugu Sekondari wanasoma katika madarasa ya kawaida, wanasoma na wenzao pamoja, lakini kubwa zaidi wanafanya vizuri hata kuliko watoto ambao hawana changamoto zozote. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kama ikitokea umepata mtoto mwenye changamoto yoyote, aidha mgongo wazi, kichwa kikubwa, ameparalyze, usimfiche. Shule kama Pugu, Benjamin Mkapa, Jangwani kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni shule ambazo ziko maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini kwa level ya shule ya msingi tunayo Uhuru Mchanganyiko. Shule hizi ukipita utakuta watoto hawa wanafanya vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, watoto hawa wasifichwe, wafikishwe kwenye vituo waweze kusoma na wapate haki yao ya msingi ya elimu kama watu wengine. Kwetu sisi hapa hawa 117 tulionao, tunayo matumaini makubwa kwamba miongoni mwa hawa wenye mahitaji maalum humu tutapata viongozi wakubwa. Mawaziri wako humu, wabunge wako humu, kwani wanafanya vizuri darasani. Hawa watoto walioko shuleni, ukiachilia mbali hawa wenye mahitaji maalum, kuna bima ya wanafunzi wote walioko mashuleni. Kwa hiyo swala la afya, wanafunzi wote wametengenezewa mfumo rasmi wa bima ya wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo kila mtoto wa Kitanzania aliyoko shule ni wajibu wa uongozi wa shule kuhakikisha kwamba wote wanapata bima. Kwa hiyo kwenye swala la afya limekaa vizuri. Ikienda kwenye masuala ya huduma zingine, serikali inajitahidi kwa kiwango kikubwa. Sisi tulionao hapa wanapata huduma zote, huduma za elimu, huduma za afya, na serikali inaleta fedha za kutosha kiasi kwamba swala la lishe na milo kwa watoto wenye mahitaji maalum mashuleni sio tatizo. Ukiachilia mbali watoto wenye mahitaji maalum, serikali inatoa fedha kwa watoto wote, lakini hao wenye mahitaji maalum wametazamwa kwa jicho la kipekee. Huduma zote kuanzia daftari, kalamu, nguo, mashuka na lishe bora inapatikana shuleni. Kwa serikali inafanya mambo yote. Wale walio na watoto wenye mahitaji maalum wawalete shuleni, ndio sehemu salama. Wachangamane na jamii, watakapomaliza elimu yao watakuwa wamekuwa tayari kwenda kuitumikia jamii katika nafasi mbalimbali. Kwa natoa wito, kama kuna Mtanzania anaye mtoto mwenye mahitaji maalum amuibue, serikali iko tayari kuwahudumia.
Lakini umemsikia mwalimu eh? Sasa Selemani anaendelea kutupa ahadi bwana wa Bantu. Anasema jamani wa Bantu, kupitia gereji, mimi bwana nitamaliza kidato cha 4 na nitafanya vizuri.
Na wasihi tu wazazi wasiwafiche watoto wenye ulemavu, kwa maana hawajui baadaye watakuja kuwa akina nani. Mtihani huu wa mwisho nitajitahidi ili nipate kufaulu vizuri, na pia nitasoma sana.
Wakati tunampokea Selemani hapa hakuwa ameimarika kama ilivyo sasa. Kwa hiyo kuja kwake hapa kumemfanya aimarike na achangamane na jamii na aweze kufiti kwenye jamii. Lakini si tu hilo kuchangamana kwenye jamii, Sele sasa anafanya vizuri kitaaluma. Alikuja hana uwezo, alikuwa Sele hawezi kufua, alikuwa Sele hawezi kufanya mambo mengine kama watu wengine. Leo hii Sele yule aliyeingia hapa sio huyu Sele anayekwenda kuhitimu kidato cha 4. Na nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, Sele huyu atatoka na daraja la kwanza kama sio la pili.
Lakini kwa upande wake baba mzazi wa Selemani, Mzee Joseph Bundala, yeye anaelezea namna ambavyo pia kijana wake huyu ambaye amepitia changamoto nyingi sana za makuzi yake na hata yeye mwenyewe kuogopa kumtoa nje, na wakati mwingine alikuwa akiona kama ananyanyapaliwa hivi anapokuwa na huyu mtoto wake.
Kwa kweli nashukuru Mungu na washukuru madaktari ushauri wao. Kwa kweli nimeona mafanikio. Mwanangu anasoma shule sasa hivi kuliko nilivyokuwa naambiwa, napotoshwa sana, watu hawaishi, hawafanyi nini, hawa hawajui lolote. Lakini sasa hivi ninashukuru mtoto wangu hata akirudi hapa anafagia, anafua, tunaongea naye. Sasa hivi anasoma ugege, wanasema ugege sasa hivi. Wewe hata ukiongea naye, hata akitoka Ulaya. Mwanangu anajitahidi kwa kweli, yuko vizuri, yuko shule sekondari Pugu, shule ya Mwalimu Nyerere pale alikuwa anafundisha, amechaguliwa na serikali, yuko huko form 4 anamaliza mwaka huu. Wazazi tujitokeze, tusifiche watoto, tuwapeleke hospitalini. Hospitalini utapewa ushauri, utakapopata ushauri na shuleni utampeleka, usimfiche. Na kwenyewe wanaendelea vizuri tu, sio kwamba umemficha nyumbani tu atakuwa na uzezeta huo huo tu, baada haangalii wapi. Mimi nilikuwa namfunika wakati mwingine namficha. Wakati ushauri madaktari usio unamficha, acha kichwa chake naye aangaze, aangalie.
Sasa ukiwa umemweka ndani ya nyumba itakuwa hapati hewa, hata akili hata ya kufikiria. Bwana akiona kitu, akimwona mtu anafikiria yule mtu, ile gari, ile nini. Naomba wazazi tuwapeleke, naomba wananchi wote, atakapomuona mtoto amefichwa, mfichue, wampeleke hospitali. Ninaomba hilo, hata serikali za mitaa nao wakae makini.
Gereji haikuishia hapo, kwa sababu tunataka kutoa elimu na watu wafahamu kwamba hawa watoto jamani, ni watoto wenye akili zao, ni watoto wanahitaji kutimiza ndoto zao, lakini tukumbuke ugonjwa huu pia unaponeka. Sasa tukabidi tugonge hodi katika ofisi za Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, ambapo hapa tunakutana bwana na Johnson Mndeme ambaye yeye ni afisa kutoka wizara hiyo ya afya, lakini yeye yuko katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Anafafanua zaidi kuhusiana ni namna gani serikali hufanya katika utoaji wa elimu kwa jamii na kuwatambua watu wenye changamoto kama hii na kuwaona kwamba ni watoto wa kawaida na wanahitaji kupata elimu zao za kawaida.
Lakini pia tunayo mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kama wizara kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye changamoto hii ya vichwa vikubwa na mgongo wazi wanapata haki sawa kama watoto wengine wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuweza kuwatambua watoto hawa pindi wanapozaliwa ili kuweza kubaini changamoto wanazoweza kuzipata kwa ajili ya kuzizuia wasiweze kupata changamoto kubwa pale wanapokuwa. Lakini pia tunatoa elimu kwa wazazi kupitia maeneo mbalimbali, kwa jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanao uwezo wa kutoa elimu hii kwa maeneo mbalimbali. Lakini pia tunayo programu ya afya shuleni kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali kwa wanafunzi, lakini pia kuwapa elimu wanafunzi kuhusiana na changamoto mbalimbali za kiafya.
Hiyo ndio gereji ya leo ambayo nimeamua kukuleta na kukukumbusha tu ya kwamba wanafunzi wa kidato cha 4 wanahitimu, lakini kuna hawa vijana, hawa wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini hawa watoto, hawa vijana wenye changamoto ya vichwa vikubwa, tukaona tuwatazame. Watu wengi huwaficha wakiona ni nuksi katika maisha yao ama katika jamii, lakini kumbe wanaweza wakafanya vizuri. Sasa hapa nikatoka moja kwa moja kwenda katika taasisi maalum ambayo hiki ni chama cha wazazi wenye watoto ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hapa nakutana na afisa katika chama hiki, anatueleza ni namna gani wao wanachukua hatua za kuwasaidia watoto hawa, lakini na yeye pia anaeleza changamoto ambazo amepitia kwa sasa.
Jina naitwa Santos Joshua Chua, ni kijana niliyezaliwa na ulemavu wa mgongo wazi. Katika taasisi hii ya ASBAT au chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, ni afisa uhusiano na elimu kwa umma. Awali ya yote niseme ulemavu sio ugonjwa, maana ndivyo jamii ambavyo inatafsiri ama kuchukulia kwa taswira hiyo, ndio maana kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uelewa. Nilizaliwa miaka 35 iliyopita na changamoto hii ya ulemavu wa mgongo wazi na kichwa kikubwa. Hasa nikiwa na ulemavu wa mgongo wazi na sio kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa ilionyesha dalili tu baada ya matibabu, maana asilimia 95 ya watoto wanaozaliwa na ulemavu wa mgongo wazi huwa wanapata changamoto ya kichwa kikubwa mara baada ya matibabu, na hii imekaa kisayansi zaidi. Hivyo basi na mimi ni miongoni mwa wale ambao baada ya matibabu nilionyesha dalili za kuwa na kichwa kikubwa, lakini baadaye zilikoma, ambako kitaalamu inaitwa head arrested. Changamoto hii ya mgongo wazi katika familia yetu ilikuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu kwa upande wa mama na baba mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini nilikuwa pia wa kwanza kuzaliwa na changamoto hii ya ulemavu, jambo ambalo lilileta mtafaruku wa kifamilia. Kwa hiyo ilipelekea hata baba kunikataa na kumtelekeza mama kwa sababu tu nilizaliwa na hali hii ya ulemavu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima na utashi wa mama, alipambana kutafuta kwa juhudi kubwa matibabu, ambapo kwa matibabu yangu ya kwanza nilikuja kuyapata hapa Muhimbili, Dar es Salaam, Baada ya kuhangaika Kilimanjaro KCMC pale, akaambiwa hakukuwa na specialist, kwa hiyo akapewa rufaa ya kuja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya matibabu ya mgongo wazi, hasa baadaye alisalia kuhangaika kutafuta matibabu ya kichwa kikubwa. Lakini kitaalamu madaktari walivyoangalia walimshauri na kumwambia kwamba asubiri kwa muda, aangalie kama hali hii ya kichwa kikubwa itaendelea au vinginevyo inaweza ikakoma kwa namna ambavyo walikuwa wakiitazama. Na kweli jalia ya Mwenyezi Mungu, hali ile ilisimama na baadaye niliendelea vizuri katika hali yangu. Lakini kwenye hali ya makuzi ilikuwa ni mtihani mgumu sana, kwa sababu watoto wanaozaliwa na mgongo wazi wanakuwa na mitihani mingi sana, kwa sababu imecategorize, imetofautiana. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikawa imemwathiri mtu kwa kiasi kikubwa ikamletea ulemavu ambatano. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikamwathiri mtu kwa kiasi ikamletea ulemavu usiokuwa na changamoto sana. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikamwathiri mtu kwa kiasi kidogo sana na isimpe changamoto. Kwa mimi nilikuwa katika ile daraja la kati ambayo iliniletea changamoto ambatano ambayo huwa inatukuta tulio wengi. Nayo moja ya changamoto kubwa ni kutokuweza kuhisi haja ndogo na haja kubwa, jambo ambalo lilikuwa ni mtihani. Lakini pia ulemavu wa viungo kwa maana ya miguu, ambapo sasa singeweza kutembea peke yangu bila kupata viatu au crutches, kwa maana magongo yale ya kutembelea. Ilikuwa ni mtihani sana, lakini bado mama aliendelea kufanya bidii ya kutafuta suluhisho la changamoto yangu, ambapo aliendelea kuhudhuria hospitali. Wakati huo sasa akihudhuria KCMC pale, nikaanza kufundishwa kutumia viatu kwa maana ya AFOS, ni miguu maalumu tunaita kama miguu bandia tu, ingawa sio mpaka ile kukatwa. Lakini pia nikawa natumia na magongo kutembelea taratibu taratibu, mpaka baadaye nilipoweza kumaster ama kumudu kutembelea ile miguu bandia. Lakini nilichukua safari ndefu. Nafikisha miaka 8 ndo naweza kusimama sasa kwa viatu vile na magongo yale nitembee. Lakini bado changamoto ikawa ni nyingine, sihisi haja ndogo na haja kubwa. Kwa wakati wote mimi ninaharibikiwa. Ilikuwa mtihani nao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika kuhangaika kwa mamangu mzazi. Baadaye alikutana na chama cha wazazi wa watoto wa kichwa kubwa na mgongo wazi, yani ASBAT, na akapata elimu maalum ya namna ya kumhudumia mtoto kuwa mkavu, ambako kitaalamu inaitwa CIC and bowel washout. Kwa hiyo ile huduma akafundishwa, akaielewa, na baada ya hapo nikaanza kutumia vifaa tiba, ambako kuna dawa maalum zinaagizwa kutoka kwa nchi za wenzetu, lakini pamoja nayo kuna mipira maalum ambayo pia nayo tunatumia kutolea haja ndogo na haja kubwa. Kwa hiyo nikaanza kutumia vile vifaa tiba. Hatimaye namshukuru Mungu, nikiwa naendelea na masomo yangu, nikaenda elimu yangu ya msingi, sekondari, mpaka elimu yangu ya chuo. Na baadaye niliporudi masomoni kwa muda, wakati nahangaika hangaika kutafuta ajira huku na kule, chama kikaona kwamba walau ni ruzuku nafasi ya ajira katika sehemu ambako naweza nikaimudu kulingana na taaluma niliyosomea, lakini kulingana na uwezo wangu wa kiakili. Kwa hiyo nikaipata nafasi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka awali ile changamoto ilikwenda ikakoma, kama ambavyo leo hii mmeweza kuniona ni mzima wa afya na ninaendelea vizuri nikiwa na maisha yangu.
Wabantu wenzangu kwenye gereji ya leo bwana, nikaona tukumbushane haya, lakini hebu tuombee hawa wanafunzi wa kidato cha 4 wanaofanya mtihani, hususan hawa watoto ama vijana ama wanafunzi wa makundi maalum. Makundi maalum wote kwa ujumla wao, tuwaombee, tuwatakie kheri, lakini tuonyeshe kwamba tunaweza kuwasaidia. Na wale wenye tabia kuwaficha watoto ndani kwa sababu tu ni watoto wenye machangamoto mbalimbali, waache tabia hiyo. Hawa watoto wana akili bwana. Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima vyote. Atakuwa mtoto na changamoto hiyo, lakini ana kingine Mwenyezi Mungu amempa. Basi tumtakie kijana wetu huyu Selemani mtihani mwema, lakini aendelee na masomo mbele na mbele zaidi. Lakini pia tuache mila na desturi za kuwanyanyapaa watoto hawa wenye vichwa vikubwa, na badala yake basi tuwapeleke kupata matibabu, lakini pia shule kama ambavyo amesaidiwa Selemani. Sisi ni nani bwana tusiwatakie mema wanafunzi hawa wenye makundi maalum katika kipindi hiki cha mtihani wao wa kidato cha 4.
Huwezi jua tukapata kiongozi mkubwa tu lakini mwenye changamoto hii. Na tunakukumbusha tu kwamba changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi vinatibika. Peleke mtoto hospitali. Mimi ni Jackson Sekiete na hii ndio gereji yetu ya leo, tukikumbushana tusiwafiche hawa.
The Bantu, The Bantu.